Mtazamaji, hizi ni updates kutokea Arusha za mwaka 2025. Hao hapo unaotazama ni vijana wa jiji la Arusha, wengi wao ni waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda, ambao wamejitokeza kwa wingi katika mazishi ya kijana mdogo aliyefahamika kwa jina la Lubaso Sanare mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Dampo, aliyefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 1 ya mwaka 2025, ambapo inadaiwa alichomwa kisu maeneo ya kwenye moyo. Chanzo kikitajwa ni ugomvi mkubwa uliibuka baina yake na kijana mwingine, na ndipo Sanare kuchomwa kisu na kufariki papo hapo. Sasa shuhudia namna mazishi ya kijana huyo yaliyofanyika katika namna ambavyo haijazoeleka, kwani vijana hao hususan wenzake wa bodaboda walionekana wakilibeba jeneza lake kwa umbali mrefu huku wakiimba nyimbo mbalimbali.
Mwili wake utangulie, mwili wake utangulie. Rudi nyuma, rudi nyuma wanangu, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma. Jesus. Nenda hivi, nenda hivi, nenda kule, nenda kule, nenda kule. Jesus. Nenda kule, nenda kule, nenda kule, nenda upande ule, nenda upande ule. Rasandarabakosa, risandarabakosa. Kwa jina la Yesu. Naomba mwili weko hapo, familia wataingiza ndani. Nyie wanaume, nyie vijana, mwili weka hapo, familia wataweka mwili ndani, familia wataweka mwili ndani. Jesus. Naomba mwili uweke hapo chini, familia itaweka mwili ndani. Vijana wa nyama vigongo. We. Asanteni wanangu, Mungu awabariki. Njoni msimame hapa, njoni msimame huko. Sawa, nimewaelewa. Njoni basi, rudini, rudi nyuma. Nimewaelewa wanangu, njoni, nimewaelewa. Sawa, nimewaelewa vijana wangu. Njoni basi huku nyuma, waacheni walioweka mwili ndani. Njoni vijana wangu, nimewaelewa. Maafisa usafirishaji njoni, maafisa usafirishaji njoni. Sawa, maafisa njoni. Naelewa maumivu yenu, ila nawaomba kama mnampenda rafiki yenu na afisa mwenzenu Lubaso, ama jina lake la ubatizo Julius, nawaomba mpeni tumsindikize na kumuaga kwa amani na kwenda baadaye kupumzisha mwili wake kwa utulivu. Hiyo ndio heshima ipitayo heshima yote tuliyowahi kumpa Lubaso. Najua mmeanza hii safari toka mochwari, mmezunguka kwa Mrombo, mmekuja Dampo Kona kazini kwake, mmekuja mpaka hapa. Na waheshimu na wapenda. Turuhusu ibada yake na shughuli yake iende vizuri. Nawapenda sana vijana wangu. Mungu awape uvumilivu. Si ni sawa? Mwenyekiti wenu yuko wapi? Mwenyekiti wenu yuko wapi? Mwenyekiti wenu yuko wapi?
Mwenyekiti wenu yuko wapi? Mwenyekiti wao yuko wapi? Mwambie atoke. Mmeona jinsi ambavyo serikali imewaheshimu. Mmeona jinsi ambavyo serikali imewaheshimu. Jeshi la polisi linavyowaheshimu na kuwapenda kama mnavyoipenda serikali yenu. Naomba turuhusu shughuli iende vizuri. Nazungumza na ninyi kwa sababu ninyi ni vijana na sitaki kumkwaza hata mmoja wenu, maana najua hisia zenu. Ni ngumu kumpoteza kamanda afisa mwenzako, ni ngumu, najua. Kama mwenyekiti yuko mbali, basi nitakuwa nimemaliza kwa maneno yangu. Nilitaka mwenyekiti aje nimuone jinsi how is stable. Mwenyekiti yuko wapi? Pesa yuko wapi? Chembe yuko wapi? Chembe yuko wapi? Chembe au Stefano? Chembe ama Stefano? Njoo basi. Mwanangu, njoo, njoo. Gere baba. Poleni. Haya, nimewaambia wanangu. Si unajua mimi ni rafiki yenu. Nimewaambia, naomba tena uwaambie.
Naomba jamani, wana bodaboda jamani, mlipata message, naombeni tena, naombeni, niko chini ya miguu yenu.
Maafisa usafirishaji.
Nilishawapa message, ruhusuni ibada iendelee jamani, naomba.